Ulikuwa mlima, si kanisa mnijibu. Ulikuwa mlima Biblia inauita mlima, na nimekuambia mlima huu ulikuwa ni opposition.
Kubwa.
Amen. Kuna watu walisimama wakashikana mkono wakasema hii hekalu haitajengwa, haitasonga. You cannot stop what God has begun. The devil cannot stop any project of God. He can interfere, but he cannot stop. I came to declare in the name of the Lord, every project that the devil has interfered, that the devil is opposing, he shall be rendered powerless in the name of Jesus. By the hand of the Spirit, God shall fight the enemies of our destiny in the name of Jesus. And every mountain shall be leveled. Every mountain shall be leveled. Every mountain shall be leveled in the name of Jesus. Ati itafanywa tambarare. Kufanywa tambarare ni kuondolewa, na Mungu anailainisha kama hakukuwa barabara tunapita. Sema amen.
Amen.
Milima ikiondolewa na ifanywe tambarare ni kumaanisha kuna njia. Ambia jirani yako kuna njia, kuna njia, kuna njia, kuna njia ya kufika kule Bwana anataka. Kuna njia ya kutokea, kuna njia ya kuinuliwa. Bwana atafanya milima iondoke, ataifanya tambarare na kuombea kwa jina la Yesu. Milima ambao imesimama mbele zako, Bwana akaiondoe, Bwana akaifanya tambarare katika jina la Yesu. Hata kama ni kubwa, anaweza ishusha. Hata kama ni kubwa, anaweza iondoa. Bwana ni mkubwa kuliko milima. Pokea nguvu za ushindi kupitia imani. Pokea uwezo wa msalaba kwa jina la Yesu. Milima ikaondoke, milima ikatii sauti ya Roho. Nani wewe mlima ambao ulisema KAG Baraka haitaendelea? Nani wewe mlima ulisema sitajenga kwangu? Nani wewe mlima ulisema sitafaulu? Nani wewe mlima ulisema sitasoma? Nani wewe mlima ulisema sisi ni maskini? Na kunenea uondoke, na kunenea uondoke, na kunenea uondoke mbele zetu, na Bwana akadili na wewe katika jina la Yesu. Mpe Bwana sadaka ya makofi katika jina la Yesu. Kuna milima sikatai, na imani iliyo ya kweli, it doesn't deny the mountains are there. Nilisema inajua milima iko, lakini inainenea. At the end of the day, inenea milima yako na imani itaondoka, itaondoka, kwa sababu ina masikio. Hiyo mlima hata kama ni kubwa utaondoka. It is a matter of confession. It's a matter of declaration. It's a matter of decree. Decree to that mountain. Speak to it. Malaika alinena na mlima. Kama malaika alinena, hata sisi tutanenea milima. Kama malaika alinenea milima, hata sisi tuna uwezo wa kuongelesha milima. Sisi ni wakubwa kuliko malaika. Malaika wanatumwa kuletea majibu. Tutanenea milima, itaondoka. Nimesema itaondoka. Nimesema itaondoka. Lazima iondoke, kuwe na njia ambapo hakuna njia. Nimesema kuna njia kwa hiyo kazi. Nimesema kuna njia kwa hiyo baraka. Nimesema kuna njia kwa hiyo familia. Nimesema kwa hiyo biashara kuna njia. Nimesema kwa hiyo familia kuna njia. Nimetumwa kukutia moyo. Kuna njia, kuna njia Bwana anatengeneza. Ataondoa milima hata kama ni mkubwa namna gani. Amen.
Amen.
Amen. Huyu ni malaika.
Ananenea mlima, na mlima is any difficult situation, every opposing forces that stand before us. Can I get amen? It is difficulties and obstacles that seem so large as mountains, which cannot be overcome by our normal power and our limited ability. It can only be leveled by God through the power of the Spirit. Kuna mambo ambayo haitaki pesa isuluhishwe. Nilisema imani ni kiroho. I said in the morning, faith is spiritual. Hallelujah. Faith is spiritual. Na kama imani ni ya kiroho, na kama imani ni kiroho, mambo mengine tutanena kwa kiroho na itaondoka. Amen. Imagine, nimeangalia maisha ya Zerubabel. Zerubabel si pesa alikuwa anataka ya kujenga, ilikuwa money was there. Sema amen. Money, hakuwa na haja ya pesa, hata si material za kujenga zilikuwa. Laborers walikuwa zaidi ya 40,000, lakini hekalu imesimama. Unajua kuna mambo shetani amepiga kwenye maisha yako, si kwa sababu hauna uwezo, uko na uwezo. Na kutangazia hiyo uwezo wako utaleta mafanikio katika jina la Yesu. Hiyo bidii yako italeta mafanikio, hiyo maombi yako italeta baraka. Haleluya! Na milima itaondoka katika maisha yako. Kuna watu wanauliza, Mungu, nitatoka hapa namna gani? How will I come out of this situation? Nimetumwa na ujumbe wa imani, kuna Mungu mbinguni. Nimesema kuna Mungu mbinguni ambaye anaweza kutoa katika shimo la utelezi, akuketisha mahali palipo na mwamba, akupe wimbo mpya. Na nimetumwa kutangaza ninapomaliza, kuna vigelegele vinakuja kwa hii kanisa. Nimesema kuna vigelegele vinakuja kwa hii kanisa. Baada ya Bwana kuondoa ukuta, kuna vigelegele. Baada ya Bwana kutushindania, kuna shukurani. Siseme amen. Watu wakitendea miujiza na Mungu, wakiondolewa challenge kubwa, milima ikiondoka, watu wanafanya nini? Wanasema vigelegele vya kumshukuru Mungu. Na kuombea mwezi huu kabla uishe, hizo wiki mbili zimebaki, na kuombea miujiza haujaiona kwenye maisha yako. Natangaza miujiza ambayo haujaiona kwenye maisha yako. May God ashame your enemies. Likayata. Nimesema may God ashame your enemies. Ambao walisimama wakasema utaendelea. May God ashame them now. May God disappoint your enemies. May God ashame your enemies because of the work of the grace. Unajua neema imetajwa hapa mara mbili, na neema ikitajwa mahali mara mbili, it is an emphasis. Ni kusisitiza, ni kuambia watu kuna kitu. Bwana asifiwe. Wakati Mungu anaondoa milima, si kwa nguvu, ni neema. Nimesema si kwa nguvu, ni neema. Can I hear amen? Unajua Zekaria alikuwa na pesa, Zerubabel alikuwa na pesa, na alikuwa na kila chochote angehitaji, lakini hekalu ilisimama ili Mungu amuonyeshe si kwa nguvu za ugali, si kwa uwezo, lakini kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna vitu zitawezekana kwa hii kanisa na kwenye maisha yetu, si kwa sababu ya vile tuko na pesa, lakini kwa sababu tuko na nguvu. Na neema itukalie. Nasema neema itukalie, neema itukalie, neema itukalie, neema itukalie, iondoe challenges katika maisha yetu. Pigie mikono. Nimetumwa kutangazia milima katika maisha yako. Naamini katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu kinafanyika saa hii.
Nimesema kuna kitu kinafanyika saa hii. It doesn't matter how big and great is the mountain. We have a God who created the mountain. I say we have a God who created the mountain. Na kitu ambacho kiliumbwa haziwezi menyana na mwenye alikiumba. Mlima hauwezi bishana na Mungu. That's why malaika anatumwa anamwambia wewe mlima utaondoka, utaondoka na Mungu atakufanya plain, atakufanya level, atakuondoa, ataondoa aibu, ataondoa kung'ang'ana, ataondoa shida ambayo umeletea watu wa Mungu. Kwa neema na kwa Roho itatendeka. Nimesema kwa neema na kwa Roho itatendeka. May you receive your miracle. May you receive your breakthrough. May you receive your favor. May you receive a new song. May you receive victory through Christ Jesus. In the name of the Lord, may God embarrass every mountain that stands before you. May God level every challenge that raises itself above God. May God deal with it in Jesus' name. Atakapowekelewa jiwe la mwisho pale, hivyo ni kumaanisha hekalu itakapomalizika ambao shetani alipiga, kutakuwa na vigelegele. Kutakuwa, si hivyo ndivyo Biblia imesema? Naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa. Juu, sema juu kabisa, ni jiwe la mwisho la kujenga hekalu, kumaanisha hekalu imeisha ama haijaisha. Na mikono yake Zerubabeli ambaye aliweka jiwe la kwanza la msingi, hekalu ikasimama. Biblia inasema malaika anamletea ujumbe baada ya Mungu kuondoa milima na kuondoa opposition, yeye tu ndiye ataweka jiwe la mwisho, kumaanisha hekalu imesimama. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele na kuombea vigelegele mwezi huu na kuombea shukurani mwezi huu, kwa sababu ya miujiza, kwa sababu ya ishara, kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya Roho, kwa sababu ya neema itakayokuja juu yako, itakukalia, milima itaondoka. Utakuwa na wimbo wa kushukuru, utakuja na bahasha ya kushukuru, kwa sababu Bwana atakutendea. Na nimetumwa kwa roho ya unabii ya kwamba milima inaondoka na jiwe la mwisho utaweka. Kila Mungu alianza ndani yako, shetani hataisimamisha milele. Nimesema shetani hataipiga milele. Alipiga kwa mwaka moja, lakini iliisha. Kazi ya Mungu haiwezi isha. Nimesema kazi ya Mungu haiwezi isha kwa sababu anaishughulikia. Tusimame. Baba mshika. Father, we thank you. Kazi ya Mungu haiwezi isha. Chenye Mungu ameanza kitasonga. Inua mikono zako. Who are you, great mountain? Bwana atakuondoa. Inua mikono zako, endelea hiyo mlima mara ya pili, mara ya tatu. Inasikia, inataka maswali. Who are you, great mountain? Wewe ni nani? Ukisikia mtu akikuuliza wewe ni nani, hiyo ni kumaanisha anafanya wewe ukuwe mdhaifu. Mtu akikuuliza who are you na question mark ile ambayo inaitwa sarcastic, ni kama sasa anauliza kwa madharau. Who are you before my God? Who are you before the great King Jesus? Who are you before the God who created you? Bwana atakuondoa, Bwana atakuondoa. Na nenea hizo milima kwenye maisha yako, those difficulties, kazi kukosa, hiyo ni mlima. Magonjwa ni milima. Who are you before God? God will deal with you. God will remove you in the name of Jesus. God will remove you out of my way. Who are you? The dormant spirit, the spirit of stagnation. Who are you? The problem of challenges and difficulties, obstacles.
In the name of Jesus. Oh, who are you mountains? Inua hizo mikono juu. Kuna milima, naona milima. Naona milima ikiondolewa, naona milima ikiondoka, naona milima ikianguka, kwa sababu Bwana amesema si kwa uwezo, si kwa nguvu, lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, neema ya Mungu na uwezo wa Roho utakamilisha chenye Bwana ameanza na kutangazia. Bwana, hizo milima zikaondoke, hiyo aibu ikaondoke, hiyo upinzani ukaondoke katika jina la Yesu. Natangaza kwa imani ya kwamba Bwana, kuna milima unaondoa kwa njia zako, kwa hekima yako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako. Ondoa milima, ukatupa wimbo mpya na kukawa na vigelegele katika maisha yetu. Hizo dakika 2 zimebaki, kuna watu nahisi niwaombee for 2 minutes. Come quickly. Kama kuna aibu unaona iko karibu, haitakukaribia.